Media, we maximize your potential.
Jibril Jina na hapa ni Michael Bella Media. Nyuma kamera niko na Brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe na like, comment, lakini pia share kwa wapendao ili nao wapate ule udambu udambu ambao unaopata gawa kila siku ndani ya Michael Bella Media. Ila bwana, leo mimi sijakuacha kinyonge, niko na brother yangu hapa, msanii wetu mzuri mkubwa wanamtaga BIDOBIDO Star. Ni moja kati ya wanasanaa wazuri na wanaokuja kwa kasi kubwa sana, ambao yani hatuwezi kuwazungumzia kiwepesi wepesi, wanahitaji muda sana kuzungumzia swala lao. Lakini pia story ambayo nimekuletea leo ni kuhusiana na story ya Nandy Festival ambayo sisi tulitegemea kwamba BIDOBIDO atakuwa ni mmoja kati ya wale ambao hawataachwa, yani hawatabakia humu, watakuwa pamoja na NYAGOMAN kwenye Nandy Festival, ila cha kushangaza tumemkuta nyumbani. Kwa hiyo tutapiga naye story, lakini pia tujuze ni kwa sababu gani yuko nyumbani hajaenda kwenye Nandy Festival. Bwana Bido, bwana, kwanza tuanzie hapa, ndoa yako inaendeleaje?
Hey, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku nyingine tena ya.
Okay. Naona kunawili, sio mbaya.
Uhakika tunajua
Swala la kunawili hilo ukiwa na mwanamke ni
hizi sana, maana unajua kuna baadhi ya mambo mengi ambayo nilikuwa nafanya mimi peke yangu, la sasa hivi nakuwa nafanya yote.
naona hata nyumba kidogo inakarabatiwa. Tulifikaga hapa last time bwana, yaani tulikuwa tunakaribishwa na nani nini zile buibui like,
Sema unajua sasa hivi kumekuwa akili mbili. Sasa hivi nyumba nimemkabidhi mtu mwingine, maana sio mimi tena. Unajua sometimes unakuja kuona kwamba mtu mambo ni mengi akilini. Sasa hivi nimemkabidhi wife. Yeah,
Umemkabidhi wife. Hongera sana kwa kweli. Katika watu ambao walioa, BIDOBIDO nao walioa bwana. Kwanza tukupongeze.
asante sana.
Lakini pia bwana, tunatamani kilichotuleta hapa hasa ni swala la Nandy Festival. Tunatamani pia kujua kwa nini haujaenda, wakati mara ya mwisho tumeona nani NYAGOMAN ameongea kwenye moja ya mitandao ya kijamii akisema kwamba yani na wewe ni mmoja kati ya watu ambao hatowaacha, anatamani sana aende na wewe, lakini tumeshangaa uko hapa. Tunatamani kujua kwa nini
Oh, niko hapa kwa sababu aliniacha. Niseme kwamba yeye unajua mimi nimefuata kwa kusema kwamba alisema kwamba mimi ni mmoja ya watu ambao hawezi akawaacha.
alikuacha. Yani mmoja kati ya watu ya
Lakini niseme kwamba mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama alinitagi, na siku zote mimi hata kama angenitagi mtandaoni, lakini pia safari sio kama ile safari, huwezi ukamtagi mtu kwa mtandao kusema kwamba bana mimi nataka niende na BIDOBIDO, lakini bado BIDOBIDO mwenyewe hujamwambia.
ataenda nao. Yeah.
Hapo kidogo inaweza kuwa inaweza, lakini ingawa pengine alinicheki, mdogo wangu vipi hali fresh mzima mzima, mdogo wangu mimi kuna safari, au mimi mwenyewe naweza kumwambia tu brother vipi safari yako nimeiona, vipi lini unaondoka? Mimi naondoka siku fulani, au basi mimi nilikuwa napendekeza mdogo wangu, au kama utakuwa na time basi twende wote.
Twende wote.
Mimi singekataa kwa sababu cha kwanza ni kwamba ameshani approach, ina maana ameni approach mwenyewe kwa kuniambia kwamba yani mimi hata kwa message fresh tu ya, lakini sikuwa na message wala sikuwa na simu. Kwa nisha kusema kwamba labda alikuwa anaambia watu wengine, lakini hajaniambia mimi peke yangu. Ina maana labda ameni approach kwa watu wengine, but kwa mimi mwenyewe hakuni approach.
Okay. Aje.
Kwa hiyo niseme kwamba nilikuwa sijui ni kwanza, ina maana sijui hata siku gani ambao walipangaga safari ya kuondoka. Kwa ina maana nipo kama hivyo tu. Kwa ina maana kutajua kuzuri ni kule ambako unaambia bana mdogo wangu 1 2 3.
Kwa hiyo Nyago alituaminisha kwamba ataenda na wewe au pia yani alituaminisha kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wanatamani kutokuwaacha ni wewe, ila alikuacha. Pengine wewe haukupata tetesi sehemu kwa mtu yeyote maybe kwamba unatakiwa kwenda.
Hapana, kusema kweli. Japokuwa jana usiku ilikuwa ni Analista Ben.
Analista Ben.
Yes, baadhi akanipigia simu, Bido wewe safari lini na unaanza muda gani? Nikasema mimi safari gani? Nikasema kwamba wewe si unaondoka Kigoma kwenye nani, kwenye Nandy Festival. Nikasema na nini? Nikasema kwamba mimi nilikuwa ni wakwenda na nani na kina Nyago, lakini wameniambia kwamba nisubiri mpaka, yani tuseme kwamba kwa sababu muda wenyewe hauruhusu, basi mimi nitakuja kesho asubuhi na nani na BIDOBIDO na ni wewe vipi wewe? Anasema mimi nikamwambia mimi kivanao nilikuwa sijui hata hiyo Kwa sababu unajua sio kitu ambacho mtu unaweza ukaviposti mtandaoni akaviona.
Taarifa hauna.
Kwa hiyo nikasema ah, sio mbaya. Nikamwambia mimi sijui chochote, unaona, sijui chochote. Lakini pia ndio kujua kwamba mimi ningeondoka.
Ungeenda, yani ungejua, yani ulijua kupitia Analista Beni kwamba ulitakiwa na wewe uende.
Yes, kwamba na mimi niende, unasikia. Akasema kwani wewe haujapigiwa simu au kutumia message? Nikasema mimi hata simu sijapigiwa wala hata message sijatumiwa, kwa sababu mimi simu yangu inakuwa ipo on muda wote.
Haujaambiwa.
Kwa labda pengine hizi siku mbili tatu hapa simu yangu labda pengine ina matatizo, ningeja wangu nikasema ah, simu yangu imeniboa. Lakini simu yangu ilikuwa on muda wote, nikasema mimi sijapigiwa, kwa ina maana sijui.
Lakini
Akasema kama pia jana, akasema sasa wewe unafikiri kwamba itakuwa ni safari gani ya kuiandaa masaa na dakika tu hapo, kwamba kidogo unajua kwamba uwezo, yani sio kila mtu ambaye anaweza akapata nauli kwa ule muda ambaye kwa hapo hapo, no.
yeah, yani dakika tu wewe mwenyewe haujajipanga. Kwa hapo hapo ya.
Safari kidogo huwaga inaandaliwa kwamba najua kwamba siku fulani basi nitaenda sehemu fulani, acha basi nifanye maandalizi ili niondoke. Kwa ina maana nikamwambia kama mimi nilikuwa sijui taarifa na mimi sina uwezo wa kupata hiyo nauli sasa hivi na kuondoka, na siwezi nikaondoka sehemu ambako mtu mwenyewe hajani approach, ni kwamba ananiambia mdogo wangu tuondoke, ila kama wewe alikwambia unaweza ukaondoka.
Hajakwambia ya. Okay.
Yeah.
Labda pengine mfano angekwambia ule muda ambao maybe Analista Beni alikupigia akakwambia bwana tunatakiwa kwende Nyagomani, na angekupigia hiyo hiyo muda kwamba asubuhi inabidi tuchomoke twende Kigoma. Nauli pengine ni ya kwako wewe mwenyewe, yani kila kitu ni cha kwako mwenyewe. Vipi, ungekuwa tayari bado au bado kuna ugumu?
Niseme kwamba utayari ungekuwepo, lakini ugumu upo kwenye nauli. Kwa ina maana kusema kwamba labda ningeambia kwamba kwa gisi ameni approach, nimwambia basi ana noma, mimi nina pesa kadhaa niongezee, lakini kwa sababu ameni approach lazima angeniongezea, kwa sababu angekuwa na nini ule moyo kusema kwamba na nia kusema kwamba udogo sisi nikamwacha.
Na nia.
Kwa hiyo nimwambia tu brother, mimi nina kiasi fulani, ila mimi naomba uniongezee kiasi fulani, asingekataa. Yeah.
Okay.
Lakini sasa mimi nitaenda kumwambia brother Analista Beni kwamba mimi nina kiasi fulani niongeze, ala kwa sio yeye ndo amenifanya mimi au sio ambaye atanifanya mimi kwenda Kigoma. Kidogo ingekuwa na ugumu kwa sababu yeye pia anaenda yes, kwa mambo yake binafsi. Yeah.
Okay. Tukiangalia kwa Dogo Zuu mke wake, wewe umefanya naye nyimbo ambayo pengine na yenyewe inaweza ikawa ikaimbwa kule kwa mafikirio yetu, yamenizidi, I think so.
Okay. Okay.
Ile nyimbo akiimba bila wewe, wewe kwa upande wako unaweza ukajisikiaje? Maybe akisimama mtu mwingine akaimba, maybe Nyago akasimama kama Bidobido au Janja Nesto ameenda pia akasimama kama Bidobido akaimba amenizidi upande wa BIDOBIDO Star na akiwa na Dogo Zuu, wewe kwa upande wako utajisikiaje?
Niseme kwamba unajua kila kitu, kila mwenye kitu ndio anajua kwamba hichi kitu inatakiwa ningefanya namna gani vipi. Kwa ina maana mimi naweza kuchukua kama kawaida kwa sababu ni kuna namna nyingine naweza kusema kwamba uwepo wangu ulikuwa unahitajika, lakini sikuhitajika. Kwa ina maana unajua mtu hata kama kweli kuna action ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa anahitajika, lakini kama haujihitajika ni sasa na bure. Kwa ina maana wenyewe pia hawezi wakaiplay wakijua kwamba mimi sipo. Hapo ni uongo tusidanganyane kwamba usikie kwamba kwenye Nandy Festival imenizidi, mtakuja mniue.
Inaweza ikaplayiwa pale kama vile kukutambulisha kwamba tuna kijana aitwa Bidobido.
Mtakuja mniue. Sasa huwezi kunitambulisha anakuwa umeniacha huku. Labda pengine ingekuwa labda na mimi pia nipo kwenye huu msafara. Baada ya hapo imefikia time ya maybe Dogo Zuu kuperform. Sasa ana perform ya Amenizidi.
Okay.
Yeah, like. So baada ya hapo anasema kwamba basi hii ngoma nimefanya na fulani ambaye ni msanii kutoka kule nyumbani kwetu, ambaye ni fulani, nataka aje tuimbe naye.
Okay.
Like that. Kwa ina maana lazima angekuwa au angepata option nzuri kama ningekuwa na mimi nipo pale. Ndio angepata hiyo namna gani vipi ya kusema kwamba tu perform. Lakini mimi sidhani kama ikafurahiwa.
Okay.
Yeah.
Pamoja na hilo kuna wasanii wengine ambao tunajua kwamba walipointiwa nao.
Okay.
Ni moja wa moja ni Vibration ambao pia ni wako vizuri, lakini pia wameteka soko kwa nafasi fulani huko Tanzania.
Ndio.
Tusimsahau Dikiril, Au pia wameachwa, nadhani na wengine ambao wametajiwa, ila hawa wawili hizi nani mbili. Unazungumziaje kuhusiana na Vibration? Unazungumziaje kuhusiana na Diki Real pia kubaki?
Unajua mimi sijui sababu ni nini. Maana mimi nafikiri kwamba nimeongea sababu ambayo mimi ni yangu binafsi. Kwa hiyo unajua sababu zingine mimi sijui, labda pengine waliambiwa labda kipengine nauli au hawakuambiwa. Kwa hiyo maana siwezi nikafahamu mambo yao.
Okay.
Kwa sababu kila mtu ana sababu zake binafsi. Yeah.
Labda tusikie ushauri, unamshauri nini nani Nyagoman kwa hiki ambacho kimetokea leo kwamba ameweza kuwakilisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba unaweza ukawepo lakini tumekukuta nyumbani.
Niseme kwamba unajua labda pengine kama alivyowakilisha kwamba naweza nikakuwepo, labda ameahirisha. Kwa hiyo maana ni jambo ambalo mtu binafsi tu unaweza ukajisikia. Hata wewe pia unaweza ukapata ukasema kwamba mimi naomba kuolewa na BIDOBIDO Star. Lakini baadaye kama baada ya dakika mbili tena ukairisha. Kwa hiyo ilikuwa tu ni labda ni hivi au labda nilikuwa na nia kama nayo lakini nimeahirisha kwa sababu ya sababu zako binafsi.
Unasema ilikuwa ni michezo.
Kwa hiyo maana wewe labda pengine kuna sababu ambazo zilisababisha mpaka yakaahirisha. Kwa hiyo niseme kwamba hiyo inatokeaga kuaminisha watu kwamba utafanya kitu fulani lakini tena hukufanya. Kwa hiyo ina maana sio mbaya. Kubwa ni kwamba tu hata wao pia wakiondoka ni moja kati ya hatua kwetu. Kwa sababu nafikiri kwamba maybe labda kupitia wao mimi watanifahamu.
Okay.
Nafikiri kwamba kuna media fulani ambayo nilionaga, kuna interview fulani ambayo nilionaga ilikuwa ni One Boy akiwa sijui kwenye performance ya World Cup. Na ni World Cup nafikiri. Lakini mpaka alisema kwamba nahisi kwamba hata Diamond walimfollow kupitia One Boy. Nikasema kwamba labda maybe hata yeye pia kupitia Nyagoman kuna ambao unaweza kufuatilia labda hivi na hivi, au kupitia Dogo Zuu kuna wengine wakufuatilia.
Yeah.
Kuna maana kunifuatilia labda mimi pia wakanifollow. Kwa hiyo ni moja kati ya hatua kwetu sote sisi watu wa Nyarugusu.
Okay.
Yeah.
Okay. Nadhani Nyagoman atakuwa amesikia hilo. Turudi kwenye kazi zako kwa sasa hivi.
Okay.
Umeachia video ya nini? Nyimbo yako Bam Bam.
Bam bam.
Unaizungumziaje upokeaji wa watu, lakini pia matumaini, ulikuwa unatarajia kile ambacho unakiona sasa hivi?
Au kweli kwamba niseme kwamba pia ni nawashukuru kwanza mashabiki zangu kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho nimekionyesha kikubwa ambacho nilikuwa sitarajii. Yaani nilifurahi sana kuona mapokezi yao. Kwa hiyo niseme kwamba mapokezi yalikuwa ni mazuri sana na mpaka muda huu bado wanafuatilia kazi yangu, ni moja kati ya hatua kubwa sana. Kwa hiyo niseme kwamba wazidi kunisupport, naamini kwamba Mwenyezi Mungu atabless kazi nyingi ambazo nimeziandaa. Kwa hiyo wazidi kunisupport, inshallah tutafika mbali.
Utafika mbali.
Yeah.
Unaweza ukatupa hata kionjo kidogo. Nadhani hata mashabiki wa Michael Bella Media ukiwaambia kidogo, alafu unawaambia bwana, hii nyimbo inapatikana kwenye akaunti fulani hivi na hivi, wataenda kukusapoti pia.
Sema tu labda kwamba unajua sasa kidogo ya ila tu labda
Jamani, kuna kitu kimoja niliwahi kusikia kwamba ukikutana na msanii anaimba live, anapiga kitu cha live, huyo jamani mpe saluti sana. Sasa mimi sitaki kuamini eti kwamba BIDOBIDO hawezi kuimba live guys. Mimi naomba tu yani hata kama ni mgonjwa anipe ile ya ugonjwa ugonjwa.
au sio? Au sio? Ukichoka kwa mbeleko ntakubeba, chunga usije niacha mwenzio nimependa. Hivi unajua hawataki kutuona, tuposti picha kutukikisiana. Kama hivyo.
Nasikia.
Hii hapo ni ngoma yangu ambayo inapatikana YouTube, all platforms. BIDOBIDO Star Bam Bam. Nafikiri kwamba ishakuwa out, please I need your support. Yeah.
Kizungu hicho ndugu yangu.
Mdogo mdogo, unajua.
Hapo nimesikia hawataki kutuona. Kwa hiyo siku hizi ndugu yangu unakula ndo ule au ule ndo unakula?
Vyote kabisa.
Sasa hivi vyote vinafanya kazi.
Yaani ni kila ambacho nitakitaka for that time na kiget. Yeah.
Unakipata. Kula ndo ule au ndo ule ndo utakula.
Kabisa.
Jamani, kauli ni nzito. Mi nadhani sina la ziada. Kama una la ziada naomba uambie mashabiki.
Okay. Niseme kwamba tu mashabiki zangu nafikiri kwamba after Bam Bam kuna kazi ambayo ni kubwa ambayo nimeiandaa. Ni pia Bam Bam pia ilikuwa ni kazi kubwa ambayo pia niliamini kwamba mtapokea vizuri na mpokea vizuri. Kwa hiyo naomba sana support yenu kunisupport, msiache kunisupport. Kazi zipo kubwa na zipo nyingi sana. Kwa hiyo inshallah kwenye Itakapotokea riziki yetu basi tutafanya mengine makubwa.
Mengine makubwa.
Amina sana.
Amina. Jamani, mi sina la ziada. Tulikuwa na BIDOBIDO Star, naitwaga Jibu Regina, na nyuma kamera niko na Brother G. Tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Hakikisha una share kwa wapendao ili nao wapate kile ambacho unakipata wewe kila siku ndani ya Michael Bella Media. Subscribe, like, pia ucomment. Asante, bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.